Nimewaambia vile vile, nimewaambia kwenye public kwamba mimi niko tayari nikamate, lakini sidhani kwamba wataimaliza ACT kunikamata mimi. Sisi tuna history kule, viongozi wamekamatwa wengi tu huko ndani, lakini chama ambacho tulikuwepo kilizidi kupata nguvu na viongozi wako ndani. Kwa hivyo sisi watakayemkamata wote wamkamate, asidhani kwamba wataiua ACT Wazalendo. ACT Wazalendo itaimarika zaidi. Kwanza niseme hakuna maeneo ya chama fulani. Sema nchi nzima hii ipo kwa ajili ya vyama vyote. Hasa ukisema unawekeana mipaka kwamba hapa ni CCM tu, wengine wasije, hapa ni Chadema tu, wengine wasije, hapa ACT peke yake, wengine wasije, utafika wapi? Mimi ninavyofahamu kwamba nchi nzima kila chama kina haki ya kwenda kufanya siasa popote pale, na kuna maeneo mengi wacha kuwa na vyama viwili au matawi mawili, pengine matawi manne matano kwa pamoja, sehemu zote hizo, na hatukuona polisi kuchukua hatua kwenda kukamata chama chochote kile. Kwa hivyo hiyo iliyotokea Kariakoo, mimi nadhani wenzetu wa CUF wakubali kwamba hawana nguvu za kupambana na ACT, wakubali tu. Kwa hivyo wanategemea mgongo wa dola wasaidie. Wao hawawezi kupambana na ACT Wazalendo. Sasa nawaambia tu kwamba kama ni chama wafanye siasa, wafanye siasa, lakini magomvi ya nini haya? Sisi tushakubali, tulikuwa kwenye CUF, tushakubali kuachia chama, wala si chama chao, hatuna haja na chao tena kabisa. Kwa hivyo wao wafanye siasa. Siasa si ugomvi. Waende wakawashawishi wananchi kwamba chama chao ndio chama kizuri zaidi kuliko vingine, lakini hii kuvizia kwamba hapa wanakuwa na ACT Wazalendo ukafanye mgogoro ili viongozi wakamatwe, hawasaidii kitu. Na dola tunaiambia vile vile, dola wafanye kazi ya dola, polisi wafanye kazi ya polisi, kuweka amani katika nchi, kulinda raia na mali zao, kazi ya polisi kabisa kabisa. Sasa wanavyojitia katika migogoro ya kisiasa wanajivunjia hadhi polisi kabisa kabisa. Kwa hivyo tunamwambia Inspector General azungumze na askari wake, mambo ya siasa watu wachie wanasiasa. Sisi wanasiasa tunajua mbinu za kupambana, wao wasiingize katikati. Hiyo ndio wanasema.
Na swali? Naitwa Dan Kaboma na natokea Icon TV. Mwalimu, nina swali moja. Kuna kipindi ambacho tulipata pia kusikia kuhusiana na wale wawakilishi ambao waligomaga kipindi kile kuingia Zanzibar kwenye baraza la wawakilishi, na tukapata pia kusikia kwamba kuna baadhi ya sheria mbalimbali ambazo ziliweza kupitishwa kule kipindi ambacho chama cha wananchi CUF wawakilishi wao hawapo kule Zanzibar. Sasa hivi tunafahamu kwamba umeingia ACT, tunafahamu ACT ni chama kipya na kimeingia Zanzibar na
Si kipya, si kipya.
Of course ni kipya kwa sababu tayari kimeingia Zanzibar sasa hivi vizuri zaidi. Sasa mimi nilikuwa nataka nifahamu katika baadhi ya sheria ambazo zimeweza kupitishwa kule Zanzibar ambacho kipindi ambacho wawakilishi kutokea upinzani hawapo, ni sheria gani ambazo unaziona ngumu kwa sasa hivi ambazo inawezekana zikawa zikawakwamisha nyinyi katika mipango yenu katika kuelekea kwenye uchaguzi wa 2020?
Kwanza niseme hata wapitishe sheria baya kiasi gani, hawawezi wakatukwamisha hata siku moja. Hatukwami, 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 wanajitabisha tu. Lakini ni kweli kwamba kuna sheria, hasa sheria ya uchaguzi ni mbaya sana. Sheria ile kwa kweli imetoa mamlaka makubwa sana kwa tume ya uchaguzi. Sheria kama zile zinatakiwa specific kwamba kazi ya tume ni hii, ni hii, ni hii, very specific. Lakini sheria inaposema kwamba tume ina uwezo wa kuamua lolote lile inavyoona kwamba inafaa, hata kama katika sheria yenyewe halipo. Sasa hiyo sheria gani hiyo? Maana yake nini hiyo? Wameona madhara Ya tume yao kuamua 2015. Tume ilichukua maamuzi ambayo hamna katika sheria wala katiba. Kwa hivyo mfanya sasa hivi sheria hii tume waamue chochote kile na kiwe ni sheria kwao. Kwa hivyo ni mbaya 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 sana. Kwa hivyo nasema ni sheria mbaya. Lakini hatukwami. Hatukwami.
Okay. Tunafahamu kwamba mliingia kipindi hiko katika masuala ya migogoro ya kati ya CUF kipindi kile pamoja na CCM. Mlikuja baadaye mkakaa pamoja ndio kaja kwamba serikali ya mseto ile. Sasa hivi ya umoja wa kimataifa.
Sio mseto, serikali ya umoja wa kitaifa. Sio kimataifa, umoja wa kitaifa.
Umoja wa kitaifa. Sasa kipindi kile ulikuwa CUF na mkaingia pia mara ya kwanza, mara ya pili pia kutokana na yale madhara ambayo yalitokea mkagoma pia kuingia katika ile serikali. Sasa hivi uko ACT na tunaelekea kwenye uchaguzi muda sio mrefu wa uchaguzi mkuu, I mean kwanza uchaguzi wa serikali za mitaa, tutakwenda pia kwenye uchaguzi mkuu. Je, utakuwa tayari kuungana nyinyi kupitia ACT Wazalendo kuingia pia kwenye serikali ile, kuingia kwenye huo uchaguzi mkuu utakapofika?
Hayo tunasema sisi tunataka uchaguzi huru na wa haki. Katiba Zanzibar iko very very clear, iko wazi kabisa kwamba chama ambacho mgombea urais anapata kura nyingi, huyo ndio kwa rais wa Zanzibar. Chama kinachofuata kwa wingi wa kura kitatoa makamu wa kwanza wa rais. Kwa hivyo sisi msimamo wetu haujabadilika hata siku moja. Tuko katika suala zima kwamba katiba ya Zanzibar inataka kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya sasa si halali kwa sababu sio kitaifa, inakwenda kinyume na katiba. Kwa hivyo sisi tukifanya uchaguzi tukishinda, nahakikishia wananchi kwamba nitaunda au tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Wakishinda CCM kihalali, basi wakitukaribisha na wanatakiwa tukaribishe, tunajoin Kikatiba, ndio katiba inavyosema.
Kikatiba.
Labda la mwisho kabisa, ulipofanikiwa kuingia kuweza kuwa makamu wa kwanza wa rais kwa miaka 5 ile ya mwanzoni, kuna faida yote ambayo uliweza kufanikiwa kwa miaka yako 5 kwa wewe kuweza kuwa makamu wa rais?
Faida ya kufanikiwa Maalim au Zanzibar?
I mean kwamba yeye kama Maalim, lakini kwa chama
Mimi hilo swala si swala hilo. Mimi sio kwenye siasa kujinufaisha mimi.
Okay, sasa kutokana na mazingira ya unajua leo mwezi mtukufu, si ndio? Wakati wote.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.